Joto la kisiasa linazidi kupanda kadri uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unavyokaribia.
Asanteni sana wananchi.
Sasa mgombea mwenza wa urais katika muungano wa Azimio, Martha Karua, anawaonya vijana dhidi ya kutumiwa visivyo na kutatiza mikutano ya wanasiasa.
Mtu akikutuma kazi haiyoeleweka, mwambie aifanye. Kama uko na pesa, badala ya kutuma vijana, ingia wewe, kuja unipokonye microphone.
Katika siku hivi majuzi, vijana wameonekana kutumiwa na wanasiasa kuleta fujo katika mikutano ya kampeni. Lakini Martha, ambaye alikumbana na hayo leo, anawataka wapinzani wake wajitokeze wenyewe bila kutuma vijana kuhujumu mikutano.
Vijana namuomba muache kuwa watumwa wa mabwenyenye wako na pesa. Unakombolewa 100 kufanya kazi ya utoto, na yule anakukomboa ako na watoto, angetuma hiyo kazi, lakini watoto wake anaona ni wangwana, hawezi kuenda hiyo kazi.
Muungano wa Azimio unasisitiza sera na siasa zao ni za kuwaunganisha Wakenya na anawaomba wenyeji wa Mlima Kenya kuipa Azimio kura zao.
Sisi watu wa Azimio hatuwezi tumana kazi ambayo hatufanyi. Siwezi kukutuma ukachafue. Kama ni kuchafua, nichafue, nikuonyeshe vile watu wanachafua.
Wanadai kuwa Azimio ikichukua mamlaka, rasilimali zitaelekezwa Mlima Kenya kuambatana na mapendekezo yaliyokuwa katika BBI.
Sisi kama kina mama tuko na furaha mingi zaidi kwa kuchaguliwa mama mwenzetu awe deputy president. Sijui kama huku Boma wamefurahi.
Serikali kufikia hapa, tukipiga kura leo, serikali itakuwa imetengenezwa na Raila Amolo Odinga.
Mambo ya ufisadi na hiyo mambo ingine ya uporaji sipendelei, na ndio sababu siwezi kuwa na wale mimi.
Aidha, Karua alifafanua kwa nini Raila ni chaguo bora.
Nikapewa wizara ya maji, nikajaribu kurekebisha, hata nikafika hapa Marimanti kuwapatia maji, na mnakumbuka Raila akapatiwa barabara zilikuwa zimezoroteka, akatengeneza mabarabara.
Hapo kesho muungano wa Azimio utajipigia debe katika kaunti ya Nyeri. Martin Opio, K24 TV.